Kumekuwa na maoni mbalimbali miongoni mwa wanafunzi wanaosoma katika vyuo mbalimbali juu ya biashara pamoja na masomo inaweza ikaenda sambamba au la. Wapo miongoni mwao ambao wamesema biashara na masomo vinaenda sambamba pindi tu ambapo mwanafunzi huyu atafuata ratiba zake vizuri, lakini wapo ambao wamesema hivi vitu viwili haviendi sambamba kwa sababu mshika mawili moja huponyoka. Miongoni mwa wanafunzi wametoa maoni mbalimbali.
Kwa majina naitwa Mapunda Elga Festo. Naona kwa mtazamo wangu, naona biashara na masomo hayaendi sambamba kabisa kwa mwanafunzi, kwa sababu mwanafunzi anaweza akajikita sana na biashara, siku ya mwisho akaferi katika masomo yake, akashindwa kuendelea katika masomo yake pia. Lakini pia anaweza akajikita sana na masomo ambapo biashara inaweza ikafa, na ukizingatia.
Mwanafunzi anaweza kawa anasoma na anaendelea kufanya biashara. Lengo ilikuwa ni kwamba kugenerate income au kujiingizia kipato. Umeona? Kwa sababu gani? Ukija kuangalia wanafunzi wengi wanategemea mkopo. Kama wanategemea mkopo ambao inakuwa ni 600,000. Sasa 600,000 ukisema uidivide katika mahitaji ya mwanafunzi inakuwa ni ngumu sana. Umeona? Sasa anakifanya biashara anaweza kuwa na ile room kubwa ya kwanza kufanyaje kujipatia kipato yeye mwenyewe. Umeona?
Kwa majina naitwa Jacqueline Raphael, nasoma katika chuo cha Mtakatifu Augustine cha Mwanza. Kumekuwa na mjadala kuhusu masomo na biashara. Je, ni vitu vinavyokwenda sambamba? Mimi nakubaliana na hoja hiyo kwa points zifuatazo. Biashara na masomo vinaweza kwenda sambamba kama mwanafunzi ataamua kuchagua kumanage muda wake kwa ajili ya masomo na pia kwa ajili ya biashara. Lakini pia katika biashara na masomo tunaweza kupata experience kutokana na masomo, lakini pia biashara kuzidi kuwa active katika kufanikisha yale tuliohitaji kuyafanikisha katika chuo chetu.